Na uwekezaji ambao umefanywa ndani ya klabu ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba bilionea Mohamed Dewji Mo. Yeye matarajio yake mwalimu yako namna gani? Hebu tuziangalie dakika 45 za kwanza za Simba dhidi ya TP Englebert Mazembe ambazo zimemalizika kwa timu hizi kuto kufungana. Hans.
Nilihitaji kuona Didier Gomes Da Rosa anaingia vipi kwa mara ya kwanza mara baada ya kumpoteza Chama na Luis Miquissone. Pamoja na kwamba wachezaji wengine walikuwa hawajapata nafasi ya kuingia uwanjani ambao wameanzia benchi, akina unazungumzia watu kama akina Boko, akina Kagere, lakini hawa ambao wameanza, na kiu yangu kubwa sana ilikuwa inaangalia jinsi gani ambavyo atakwenda kukipanga kikosi kwenye midfield pale katikati, kwa sababu nilikuwa na maswali mengi sana, na tumekuwa tunamuona anatumia sana sana 4-3-3, lakini leo ameamua kwenda na 4-2-3-1 na akiwa anaamini sana katika double pivot, viungo wawili wanaozunguka pale katikati. Ujue moja kati ya kipimo ambacho nilikiona kwa Simba kwamba alikuwa anahitaji a box to box player ilikuwa ni mechi ya klabu bingwa msimu uliomalizika dhidi ya Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini. Ile midfield ya Kaizer, Lebogang Manyama, alikuwepo Scott Parker, not Scott Parker, Bernard Parker kwenye midfield na Njabro Brom ni walikuwa wameisambaratisha kabisa midfield ya Simba, na Mzamiru Yassin alikuwa anacheza kwenye ile position, lakini consistency, kile ambacho anakupa leo sicho ambacho atakupa kesho. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji box to box player. Sasa leo Sadio Kanoute amesimama kwenye hiyo position. Unajua haihitaji muda mrefu sana kuweza kumwangalia mchezaji mzuri. Inaweza kukuchukua muda mchache sana, na hususa kumwangalia kwenye ile positioning, jinsi ambavyo anapenda kutafuta nafasi katikati ya kiwanja. Jamaa ni anatembea, tunasema horizontal na vertical, anatembea ulalo na wima. Jinsi ambavyo anakwenda kupokea pasi na hususa upande ule wa kulia kutoka kwa fullback imekuwa ni super sana, lakini ni mpigaji mzuri sana wa pasi za chini aka through balls, zile pasi mpenyezo.
Ndio.
Nimeona kama nne hivi kwa muda mchache sana, lakini pia nimeona jinsi ambavyo ana drive team kutoka kwenye box lake kwenda kwenye box la mpinzani. I think ni mchezaji ambaye atakwenda moja kwa moja kuisaidia Simba. Kibu Dennis, ujue Larry Bwalya ni kama alikuwa anacheza kwenye inside 10, lakini Kibu Dennis ni kama kocha alikuwa anamhitaji kucheza upande wa kushoto, wakati huu akiwa na free role ya kucheza kama a deep lying midfielder au tunasema kiungo wa katikati muongo. Kwa hiyo Kibu Dennis kila wakati alikuwa anaonekana kupokea pass, yuko solid, ana nguvu, alikuwa anahitaji kuidrive team kwenda kwenye box, kwenda kwa Mugalu, ingawa sijaona ile impact kwa 100%. Maybe tuendelee kumpa time.
Tuendelee kumpa time.
Time, yeah.
Nasri, ngoma ndio iko hivyo. Kipindi cha pili kimeshaanza na dakika kama ya inaelekea dakika ya 60 mechi ya Simba na timu ya TP Mazembe bado ni 0-0.
Kwa 0.
Lakini kule Nigeria mechi ya Young Africans bila bila dakika ya 80 hiyo.
Bila bila. Yeah.
Si Rivers United wala Yanga ambaye amepata bao. Kwa hiyo tutaendelea vituje kwa Simba bwana. Siku yao hii.
Nzuri, acha mbali na hayo matokeo, bado mchezo haujaisha, lakini fitness level ya wachezaji wa Simba inaonekana bado ni nzuri. Wana uwezo wa kupambana 1v1, wanaonekana wana uwezo mzuri. Eldus wanaruka wachezaji vizuri, kwa hiyo unaweza kuona walikuwa na pre-season ya aina gani. Nafikiri mchezo wa leo, mbali na matokeo ambayo wanaweza wakayapata, ile fitness level ya wachezaji ndio itaenda kutafsiri moja kwa moja Simba amekuwa na pre-season ya aina gani, chemistry ya wachezaji wao. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana kwao kulinganisha na matokeo. Mimi ningependa zaidi labda Simba wangeonyesha hiyo fitness level yao, chemistry ya wachezaji ni faida kubwa sana kwao kulinganisha na matokeo. Wangeweza labda kusema labda mechi iishe alafu wameshinda, alafu fitness level ya wachezaji wao labda ikawa sio nzuri, ama chemistry ya wachezaji wao ikawa sio nzuri, moja kwa moja wanasema labda pre-season yao haikuwa vizuri. Na moja kwa moja watu wanaangalia zaidi wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi. Ukiangalia kwenye back four bado unaona kuna wachezaji wale wale kina Manula, Wawa, Onyango, Shabalala, Kapombe bado wameendelea kuwa kwenye eneo lile la back four. Kwenye eneo la kiungo Kunayo mabadiliko. Yule Muganda bado ameendelea kucheza, lakini pembeni yake amecheza Kanute. Kuna kitu ambacho amekiongeza kwa kweli kulinganisha na wachezaji ambao walikuwa wanacheza season iliyopita kwenye hilo eneo, na mara nyingi ndio maana ukamuona hata kocha Didier Gomes alikuwa anajaribu kumchezesha Rally Bwalya kwenye hilo eneo, na kiukweli alikuwa anampa kile kitu ambacho anakitaka, income to attacking league. Lakini ikija issue ya kudefense, Bwalya hana huo ubora ambao anaweza akakupa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuichezesha timu kuanzia chini kwenye kupiga pasi, lakini walikuwa wanahitaji mchezaji ambaye ya Simba akipoteza mpira ataofa pia ukabaji. Kanute anaonekana anaweza kuifanya hiyo kazi vizuri, na uzuri ni kwamba akili yake inafikiria faster, sio aina ya kiungo ambaye utampa mpira alafu atakaa nao sekunde 3 4 5.
Okay. Bana, tuna matokeo ya Rivers hapa. Hebu tuambie hapa.
Rivers wanaongoza goli 1-0 dakika 82. Wamepata bao Rivers.
Rivers.
Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi anahitaji kupata magoli matatu. Haijalishi labda 3-2, 3-1. Yeah. No, anahitaji magoli mawili. Akishinda 2-1 Yanga na qualify. 2-1.
2-1.
Yeah, atakuwa na magoli mawili ya ugenini.
Kwa Yanga wana dakika chache za kupigania maisha yao katika mchezo huo.
Nasri, mbona unacheka?
Nimefurahi.
Tusubiri tuangalie itakuwaje, lakini jua kwamba Rivers wako mbele kwa bao 1 dhidi ya Young Africans. Sasa Didier Gomes ambaye amekuwa na pre-season ndefu na vijana wake, matarajio yake ni haya hapa na falsafa sasa za uchezaji kwa vijana wake iko namna gani? Msikilize.
Yeah, myself, I believe on the Simba project. Everything is possible with Mr. Mo. He's very committed. He helped us too much. Really, this president, this chairman, he is very, very committed. He loves his team. So I believe on Simba project. I believe because we have the quality of the player and also we have a big, big fans. One of the best in Africa for sure. And you can see today. And so with this together, I'm completely sure that we can achieve. We have to continue on this philosophy, but also during our camps, we work on another process, because we have very, very good central defender this year, very high level. So we have to find solution to be more solid, but also more efficient offensively. Yeah, we have to play a match like in a league champion. It is what I say to my player. I don't want to see an open match. Firstly, we have to control the match to be very solid and to keep the ball. It will be very important to keep the ball the most of possible because we control the match. So we will see, but we work since 5 weeks, and today we have to prove.
Haya, 5 weeks ambazo wamezitumia katika pre-season nadhani zinatosha kabisa, na anasema leo anataka waprove kile ambacho wamekifanya kwa wiki hizo 5. Huyo ni Didier Gomes Da Rosa, mwalimu wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wako uwanjani kwa hivi sasa. Bado tuko na wewe tukikupasha juu ya yale ambayo yanajiri katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Rivers, lakini mchezo mwingine kati ya Simba dhidi ya TP Englebert Mazembe kutoka kule nchini Kongo. Sasa taarifa nyingine jamani, ni ya msiba, msiba ambao ni